Na mtazamaji, William Samoei Ruto ni mjanja wa kisiasa na amehusika kwa pakubwa mgawanyiko ambao unashuhudiwa sasa hivi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja ambao unaongozwa na Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka, kwa sababu hivi majuzi katika uteuzi wa mawaziri wake wapya aliweza kuteua baadhi ya viongozi wa ODM, haswa wale viongozi ambao ni wakubwa, viongozi ambao ni manaibu wa Raila Amolo Odinga, lakini hakuweza kuchagua viongozi wowote kutoka kwenye upande wa Kalonzo ambao ni Wiper na pia kutoka kwa NARC Kenya. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba ameweza kuigawanya ile Azimio la Umoja, yaani upinzani sasa hivi umeweza kugawanyika, na ile sehemu kubwa ya ule upinzani ama wale wengi ambao walikuwa kwa ule upinzani ambao ni ODM tayari wako ndani ya serikali, wameshateuliwa kama mawaziri. Na hivi karibuni wale mawaziri wanne pamoja na wengine ambao waliweza kuteuliwa ndani ya ile wizara ama ndani ya zile wizara waliweza kuchaguliwa watakuwa wanafanywa vetting pale kwenye bunge la kitaifa. Na Kalonzo Musyoka anawaomba wabunge wote wa Wiper waweze kuwakataa, wasikubali hao wasaliti ambao wameamua kuingia ndani ya serikali. Wakati wanafanya ile vetting waweze kuvote no. Lakini hili ni jambo, mtazamaji wangu, litakuwa ni ligumu sana, kwa sababu wale mawaziri wanne tayari wako na support kutoka kwa baadhi ya wabunge kutoka kwenye upande wa ODM na pia wengi kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi kwao kupenya na kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na Kalonzo Musyoka akizungumza siku ya leo amesema kwamba "I have given directions as the party leader to Wiper MPs that when the names of the four cabinet nominees are brought to parliament for vetting, Wiper members must vote no." Lakini Kalonzo amesahau ya kwamba sasa hivi Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto wamekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu au wabunge wachache kutoka kwenye upande wa Wiper kuzuia jambo ambalo linataka kupitishwa pale kwenye bunge la kitaifa. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nitarudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha, lakini nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.